Baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Gusii wamesisitiza kwamba sharti waliotekeleza mauaji ya vijana wa GEN Z wachukuliwe hatua za kisheria hata kabla serikali kutekeleza mpango wa kufidia familia zilizoathirika. Wakizungumza katika hafla za kanisa huko Nyaikuro na Kerongo, kaunti ya Nyamira, baadhi ya viongozi hao wamemsuta Rais William Ruto kwa madai ya kuthamini fidia zaidi ya haki na maisha ya Wakenya. Aidha, seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni na mwenzake wa Kisii Richard Onyonka wamemshauri rais kufuata sheria na kutafuta ushauri wa bunge kung'amua jinsi na kiasi cha fedha za kufidia familia husika.
Kama serikali sasa imesema itacompensate wale ambao walikufa, kitu ingine tunataka ni haki yao, tujue yule ambaye alifanya kile kitendo.
Na pia hatupendi, mimi na wananchi wangu wa Nyamira, hatutaki kuchagua serikali ambayo inaua watoto wetu alafu baadaye unatangaza ati unawalipa pesa. Kweli maisha ndio muhimu ama ni pesa?
I thank the president. You've done very well, sir. But that is not the way you do it. Give us the names of all our children who were killed. Then tell us who killed them. Let us have restitutive justice by making sure that the people who killed them are taken to court and prosecuted. Then once you give me those names, now let us sit in parliament and discuss and negotiate with you how much these families are going to be compensated.